Alipokuumiza huyo mmoja, ukasema sitakuja kupenda tena. We kaka, yule dada alipokuacha ukasema wanawake wote wako vile vile. We dada, yule kaka aliposema mahusiano yetu kuanzia sasa naomba yafie hapa, ukaamini wanaume wote wote watakuwa wanakuambia tuishie hapa hapa. Na ulipoambiwa hivyo ukasema sitakuja kupenda tena, kwa sababu huyu nilikuwa nampenda mno. Unajua kuna kauli zingine tusiwe tunatamka tu. Nimekwambia kwenye kipengele kile cha sita kipengele cha sita kwenye somo letu, chunga kauli hizi unapoumizwa. Kipengele cha sita kilikuwa kinasema ya kwamba usiseme sitakuja kumsaidia mtu kwa sababu wale walioniumiza, wale niliowasaidia waliniumiza. Sasa kwenye kipengele hiki sitakuja kupenda tena, yaani unazungumza kitu alafu kwa baadaye kinakuja kinakuwa kama yani ni nguzo ambayo haiwezi kubeba au kuhimili mzigo wote. Nilikwambia shetani kwenye kitabu kile cha Petro, kitabu kile cha Petro wa kwanza nafikiri sura ile ya 5 na ule mstari wake wa 8. Hebu acha tupaangalia hapo. Nilikwambia kwamba shetani kazi yake huwa anatushtaki sisi, na ili shetani afanikiwe kufanya kazi kwenye maisha yetu lazima apate kitu ambacho kitamfanya yeye aweze kutushtaki sisi. Asipokuwa na hicho kitu, basi elewa hata kutushtaki kwake, yaani yeye hatakuwa na kitu ambacho kitamfanya sisi atushtaki. Kwa hiyo ulipoumizwa ukasema ya kwamba sitakuja kupenda tena, shetani alidaka. Nilikwambia kwenye kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 na ule mstari wake wa 8, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Yaani mshtaki wetu ambaye anafananishwa kama simba aungurumaye akizunguka zunguka atafute tu pointi ya mtu pale mtu alipoumizwa, anatafuta tu kipointi akichukue. Huyu ni mshtaki, anachukua pointi ambazo tunazizungumza. Kazi yake yeye anakuwa ni kukandamiza tu, anakandamiza kwenye hizo pointi, anakandamiza. Yaani kuna wakati ulisema kweli kwamba sitakuja kupenda tena, lakini Mungu mwenyewe aliweka hiki kitu, alikuwa na maana yake. Kwa hiyo fanya ufanyavyo, pata hasira upatavyo, yani ongea sitakuja kupenda, lakini elewa tu Mungu alisema nendeni ulimwenguni mkaijaze nchi. Kwa lazima tu utapenda. Sasa utakapofika huo sasa muda wa kuchoka kukaa peke yako, unahitaji upate ka mtu kana kwa kana kuliwaza liwaza, kana kama unavyoelewa. Wakati mwingine kana kutumia kasalio we dada, wakati mwingine we kaka kana kwambia pole na majukumu, unakahitaji yako. Lakini kumbuka kule nyuma ulisema lugha sitakuja kupenda tena. Sasa hapo ndipo shetani anapokukamatia sasa. Biblia inaposema muwe na kiasi cha kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu ambaye ndio shetani, yani anatushtaki, anachukua zile, anazunguka zunguka kama simba aungurumaye akimtafuta mtu ameze. Sio kukumeza mzima mzima, Anakumeza kupitia kile ambacho unakitamka. Yaani anachukua ile pointi, sitapenda tena, sitaoa tena, sitakuwa na mahusiano tena. Kwa anachukua hiyo pointi ndo anakuwa anakandamiza hapo. Utakapofika muda unaenda kwa Mungu, Mungu naomba nipe mke, sijui Mungu naomba nipe mme, sijui Mungu naomba yeye. Alafu shetani anamwambia bwana mkubwa, huyu si ni mtu wako? Kumbuka alisema hata kuja kupenda tena. Mshtaki sasa yupo kazini, anakushtaki. Mungu akiangalia, kweli alikuwa na hasira, akasema hata kuja kupenda. Kwa kuna wakati tunatamka lugha kwa hasira, kwa maumivu, alafu kesho inakuwa changamoto kuzitoa. Na ndio maana leo maisha ya vijana wengi tunaowazungumzia, wengi tukizungumza habari ya ubachela, unakuta chanzo kupenda. Tukizungumza habari ya usingomaza, walio wengi walisema sitakuja kupenda tena. Alipozalishwa sijui mwanaume wake akakimbia, akasema sitakuja kuolewa tena. Matokeo yake usingomaza. Kwa kuna lugha tunakuwa tunazitamka alafu zinakuwa kama sehemu ya sisi kutufanya tusipige hatua, tusiende mbele. Kuna lugha zingine sio za kujitamkia sisi. Kuna lugha zingine lazima tuwe nazo makini, hata kama tupo kwenye maumivu kiasi gani. Kinywa cha mtakatifu hakiruhusiwi kutoa laana, hakiruhusiwi kutoa maneno ya kejeli, hakiruhusiwi kutoa sijui hukumu, hakiruhusiwi. Kinywa hakiruhusiwi kutoa maneno machafu, yakiwepo maneno ya kujikatia tamaa, ya kusema wewe ni wa kushindwa, ya kusema wewe ni wa kufa kufa, ya kusema wewe sitakuja kumsamehe mtu, ya kusema wewe sijui sitapenda tena, ya kusema wewe sitakuja kumsaidia mtu na kadhalika. Kinywa cha mtakatifu hakiruhusiwi kutoa hayo maneno. Lakini kwa utakatifu tulionao, ulokole huu, kanisa la leo, aliyeokoka na ambaye hajaokoka, afadhali yule ambaye hajaokoka atakuwa na adabu kidogo na Mungu. Yaani unajua leo wale ambao hawajaokoka wana adabu na Mungu kuliko yule ambaye ameokoka. Kwa huyu ambaye ameumizwa anasema ya kwamba sitakuja kupenda tena. Muda utakapofika wa kupenda hampati. Wadada watakuja hautawaona, wakaka watakuja hautawaona. Wapo kanisani wanapiga vyombo, lakini hata ufanyeje hawakuoni. Mdada utasimama mbele, utaimba, utaimbisha, utafanyeje, wakaka wapo kanisani hawakuoni. Chanzo ni nini? Sitapenda tena. Kwa kuwa makini na lugha unazokuwa unazitamka pale unapokuwa umeumia. Ni lugha ambazo hazipo sawa, hazipo sahihi. Ni lugha ambazo hazina manufaa yeyote kwa mtu yeyote. Kwa chunga sana, chunga sana wewe ambaye unanisikiliza. Lugha ya kupenda tena, sitakuja kupenda tena, kuwa nayo makini sana. Tena hasa wewe ambaye hujaoa, kuwa nayo makini sana sana, maana safari yako bado ndefu. Mungu akubariki sana sana. Na leo ni hitimisho la somo letu. Chunga kauli hizi pale unapoumizwa.
Na hili ndo limekuwa somo letu la mwisho ambalo tumeenda kufunga ratiba ya somo zima. Hivyo tuendelee kumwomba Mungu tena aendelee kutuachilia mafundisho, aendelee kuachilia neema, aendelee kuachilia vitu ambavyo tutajifunza ili tuweze kupata wote ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tumeishia hapa kipengele chetu cha 7. Nilikwambia kuna vipengele 7 ambavyo nitakiwa uwe navyo makini sana, usije ukadondoka kwenye dhambi. Mungu awabariki sana sana. Mungu akitupa neema, basi tutakutana kwenye somo jingine. Lakini hili somo la chunga sana kauli hizi unapoumizwa, basi ndio limeifikia mwisho. Ongera kwa kunifuatilia, ongera kwa kuwa pamoja na mimi, ongera kwa kufuatilia somo hili. Asanteni sana. Benjamin Mhega, tunaangaza pasipoangazika. Amen.